Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Ekero nkorora chintakana bagochecherigwa baetata oboene bwabo. Ekero nkorora ababoraka bagochandwa bosa baetata oboene bwabo tobatiga. Ekero nkorora chintakana bagochecherigwa baetata oboene bwabo. Ekero nkorora ababoraka bagochandwa bosa baetata oboene bwabo tobatiga. Oboene boria kwaete Yusufu aria Misiri nyuma akangirwe n'abamwabo okamobuera okamoa obonene na nyuma yaye akaba obokonya sebale. Ekero nkorora abasomba bao bagochecherigwa baetata oboene bwabo. Ase eng'encho y'erieta riao nigo bagochaywa baetata oboene bwabo tobatiga. Ekero nkorora abasomba bao bagochecherigwa baetata oboene bwabo. Ase eng'encho y'erieta riao nigo bagochaywa baetata oboene bwabo tobatiga. Paulo na Sila bagachecheriwa bobe bagasibwa echela okaba oboene bwabo. Abange bangirwe ase eng'encho y'erieta riao Tata nasabire obae oboene bwabo.
Mpenzi mtazamaji wetu, nataka nikusalimie nikijua kwamba uko salama. Mungu amekupa nafasi hii na tunataka tushukuru sana sana kwa sababu Mungu yeye amekuwa mwaminifu katika maisha yetu na tuna kila sababu ya kusema asante. Leo tupo katika maeneo ya Nyamira kama kawaida. Programu yetu moja tu, Msaidie Mwenzio Angali Hai, na awamu yetu tena ya pili kuwa katika maeneo ya Nyamira haya kuangalia ni yepi ambayo wananchi wanapitia na ni yepi ambayo labda hayajawekwa wazi. Kama tutapata suluhu la kudumu, basi tutashukuru Mwenyezi Mungu. Najua kwamba mahali ambapo pana nia lazima kuna njia, na vile ambavyo tumekuwa tukijaribu tukitembea huku na kule kuhakikisha kwamba tunaangazia masuala ambayo yanawakumba wananchi huku vijijini na labda hayajajulikana kwenye mitandao yetu, tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tumeyaleta yote wazi, kuhakikisha kwamba tumetafuta majibu ya mambo kama haya. Huenda ikawa kwamba kipindi hichi kitaweza kukuwezesha kuyatambua yale ambayo yako hapa vijijini, na pia utaweza kujisomesha mengi, na pia utatusaidia na ushauri. Labda huenda ikawa siku ya leo ndo jibu tuenda kulipata, ama ndo tunaenda kuondoa mzigo ambao umetulemea. Niko na mama hapa na yupo tayari kusimulia masaibu ambaye amekuwa akipitia tangu aingie katika ndoa yake, na najua kwamba kupitia kwa ushuhuda wake ama kupitia kwa simulizi ambalo anaenda kusimulia, huenda akapata jibu ambalo huenda likamsaidia, iwe kwamba ni ushauri, kwamba maombi, iwe kwamba ni hela ama pesa kidogo ambayo itakayomsukuma kidogo, pia tutaweza kushukuru. Moja kwa moja, acha tuanze mazungumzo na mama, alafu kisha baadaye nitakuelekeza kule ambako tutaelekea. Naki bagokorokwa?
Nkorokwa Hellen Nyakambi.
Nka ng'ai?
Oyo Miyorondo seito Mbombo.
Bombo Central gose?
Bombo esukuru Kegogi Primary.
Yes.
Na nka seito.
Okay.
Na baibori mbaiyo nka seito, na bamura mbaiyo.
Ng'ai bachiete?
Eba abaibori bane basirete kare.
Kare, kore emiaka erenga?
Mama asirete 2004.
2004.
Tata asirete 1988.
Okay. Bono.
Tokaba na omoibori oyo oyomo gocha gocha, agaika 2004 agacha agasira. Twanyorete abana chinyaroka isato chioka. Chinyaroka echi isato, minto ninche omonene. Na ase taiyo oratebe buna monto nare orache gogoassist ande. Nyaroka yende ekombwatia nere ka. Omokogoti amenyete Nakuru, akorigia egasi ya nyomba onya gokora. Ngacha inche rende ngacha ngasoka igaa, ase Getuntu sub-location, ase akorokwa Kijiji ya Ujamaa. Namenyire korwa 2007 mpaka saa hii.
Nabo akorokwa Kijiji ya Ujamaa?
Ee, nabo gekorokwa Kijiji ya Ujamaa.
Egeswahili?
Nimanyete inche nabo nakenyorete kere igo.
Gekorokwa Kijiji ya Ujamaa.
Ee. Bono namenyire, namenyire, nanyorire na ekero ngocha nabwate omwana oyomo omomura. Ngaika naende ngacha nkanyora enyaroka. Naende nkanyora oyonde. Naende ngaika bono 2012, nkanyora omwana oyo okorokwa Zabron bono. Buna namonyora, omwana oyo nari aika are buya, goika omwaka oyomo na enusu, agasoa korwara, akonya kobimba amagoko, nkanya kobora nki mochando ki? Eyio ere 2015, 2014. Nkamokorera kwende eclinic ngonya komoira. Bono, nkanya kondikerwa ngonya komoira, bono abanyagitari bakanya gocha goika, bagantebia omochando, ntotagete gopima amanyinga torore mochando ki omwana oyo akorete ki? Abwate. Amanyinga aya bono agacha akarwara nkamoira eward, bakarusia amanyinga bakaira oo elab. Bakairana bagantebia, nomanyete omochando omwana oyo abwate? Nabwate omochando okorokwa sickle cell anemia. Nkamoboria mochando ki oyio? Basi, omonyagitari agacha agantebia egento ogokora bono, goika oche ochiche eclinic after 2 weeks, nkweresere omochando oyio naki okonyokora ki? Naki okonyoira, naki okonyorenda. Ngacha nkamoira, nkabera oo, akang'eresa chinsa ibere chingima agenderete kong'eresa, agantebia omochando oyo, mwana tari kobwena, eyio 2015 bono, nabo are igo, ere abwate buna oramomaintain mpaka akore ki? Mpaka onyore obwene, kobwena koria nkoiyo. Amatuko amange pi akomenya, namake. Nkabora ee, sawa, nkea omoyo. Buna naea omoyo nkanya goteba tari mang'ana, tiga nya gosuguma. Nkasoa bono nkanya gosuguma, nabwate ebinto isiko aiga chiombe, chiachete goika bono chikaera misi.
Okoonia?
Nkoonia nagora amariogo ase eng'encho ngaki eyio korwa magega, ngokora narenge ebiasara bia sokoro. Chibesa chiria narenge gokorera ebiasara bia sokoro chikaera pi onsi, ngatigara.
Ng'aki oche kogora amariogo ang'ana daily?
Amariogo nkogora 12,000 omotienyi onye koera.
12 igo otumeka 12,000 a month.
Eh, omotienyi onye koera buna bono iga. Erio engaki eywo yarenge ere bweka, enagatumekire siringi chikorokwa siringi 7,000, omotienyi onya gokora ki? Onya koera.
Igo kwateba ng'a arenge ere bweka, naende oyonde naro?
Eri Oyonde naro.
Naende obwate obokong'u bwo?
Obwate obokong'u oyo, bono Nacha Oyo omoke tware nere.
Sickle cell. Igo mbabere barwarete? Nere arwarete.
Nere arwarete.
Akake kwaenana bono?
Akake naenana saii. Nabwo natebiwa omwaka oyo iga, omotienyi o gatano.
Nere abwate sickle cell.
Nere abwate sickle cell. Nkaba natwara epressure ime yane, naki bono nanyare gosara na abana babere, barwarete, ase eng'encho mariogo aya tari besa nke chigokora ki? Chikogorwa. Buna bono oroche nkomoira after three, after nkoroseriwa eriogo esyrup, nkoroseriwa amatuko 20, nairana Bosongo naende nachia koriogia, 20, nairana Bosongo nachia koriogia. Ebinto biarenge isiko aa, biarire. Bono nabo ntang'ang'aete iga timbwati monto onde natebe naki, gose nkonye, onde taiyo. Nabo ntumogete iga, nkobora ng'a gaki, no omogaka one oroche nare isiko aa, tari gasi akarikire ande, nabo tore iga. Mpaka juzi iga omonyagetari onde amboria naki, ngasi ki bono mogocha mwakora? Nkamotebia gasi teiyo ende togokora nabo tore isiko iga. Buna bagosurvive ba amatuko amake, ase abana aba bago, orasabe bokong'u, ebagocha basurvive amatuko amange, ase omonto obwate chibesa, lakini omonto buna aye iga, kende nkeiyo oragwese.
Igo buna obonyansi obo.
Bono orete iga, Chiombe naonia korwa isiko ngakora pi, ngatigara igo.
Chiombe kwaonia ogakora.
Bono nabo nde iga, buna ondoche iga, na ogosoka gwoka iga, igo. Ng'ende buna bono iga roche mogondo nare, nyore siringi 50, ntome omonto eriogo akore ki? Andetere. Ekoni ntwakagorire 45, rero na emia ekogorwa. Eyende twakagorire siringi 15, rero na 50 tokogora. Bono nasinyire naki oroche nachete kobora naki, omogaka oyo one ka omwana arware oyo omonene, nari are Bosongo aria akanyora omosamaria okomoa enamba yago. Ngocha kobora tari mwango aro ndagotebia ng'a nakore gento iga, akondetera, agateba ng'a naye orakonye egento eke, tiga ngwakere bono, nari riria nagwakerete esimi ogantebia noche oche. Naki yanyarekanete bono ngakorigia igo, egere gose nonkonye, inye gosugumera rende abana aba.
Basi, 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 mpenzi mtazamaji, sorry kwamba tumeongea kilugha sana, kilugha cha kwetu hapa ambacho ni Ekegusii, na nafanya hili kwa sababu kuna baadhi ya watazamaji wetu wanasema kwamba we are all over the country na hatupati lugha yenu ya Ekegusii. Wacha kuwa na ubinafsi. Ndio maana inabidi nitafsiri. Ni mama ambaye kuna changamoto za kivyake na ni kijiji, anatoka kijiji ambacho kinaitwa kijiji cha Ujamaa. Jina ambalo sijaisikia. Ni kijiji cha Ujamaa. So, akona shida. Yeye walizaliwa kwao nyumbani, wasichana wapo, mmoja anatafuta kazi, mwingine yupo nyumbani, na yeye yupo, hana ndugu, hana kaka, hana yeyote ambaye anaweza kumsaidia. Akaja akaolewa huku, huku nako ameolewa, masaibu ya kijiji ya Ujamaa yamemshika. Kwa sasa ana watoto wawili, na watoto hawa ni walemavu, mmoja umemwona pale, na ikagundulika kwamba mtoto huyu ako na sickle cell anemia. Kwa wale ambao hawajui, sickle cell anemia ni ugonjwa ambao ulikuwa umempata ndugu yetu ambaye ni the late Jeremiah, ugonjwa ambao unakunywa damu, unamaliza na inabidi urudi hospitali uwekewe, ugonjwa ambao unahitaji madawa kila asubuhi, kila jioni. Na mama amesema kwamba mwezi huwa anatumia shilingi 12,000 kwa mtoto mmoja. Sasa vile ambavyo mwingine pia ameathirika, ametambulika kwamba kuna ugonjwa kama huo, ako na wasiwasi. Tulipokuwa tunakuja njiani, aliambia kwamba alipata pressure, akakaa hospitali for 2 months. Ni mambo ambayo yanakuja na msongamano wa mawazo mpaka unakuta kwamba mtu ameenda in a coma, akaenda hospitali akakaa pale kwa sababu ya kuwaza sana. So, vile ambavyo amenielezea mambo ndo hayo, hana yeyote wa kumsaidia. Alikuwa na ng'ombe hapa akauza, alikuwa na biashara ya soko huru. Soko huru ni kuuza chai. Hii chai yetu ya kuchuna unaiuza tu, unauzia mtu. Na vile kuna vile ingine wanaita maganda wanauza. Sasa alikuwa na biashara kama hiyo, ugonjwa umemaliza. Ng'ombe walikuwa hapa, ugonjwa umemaliza. Mbuzi, ukiangalia hapa kuna nyasi kubwa sana. Cameraman, mulika. Najua tunatakikana hatutaki. Sasa hapa kuna nyasi, hii nyasi ambayo unaona, hiyo yote ni nyasi ambayo ng'ombe walikuwa wanakula hapa. Lakini kwa sababu ya ugonjwa, ugonjwa umetafuna kila kitu hapa. Mji umebaki Kama hawana chochote, wamepaki na Mungu tu. Tumekuja, tumetoka all the way kutoka Kisii Town mpaka hapa. Kuna mpaka tumetembea ni mbali huku ndani, kufika hapa kwa mji si karibu, gari tumeacha mbali sana. Tumekuja kwa nia moja kwamba we want to share this story with you and already you're watching it. Na sababu yetu ya kufanya haya ni kwa sababu tutaka msaada, mama apate pesa kidogo ya madawa, apate ushauri, apate wachungaji wapate kusimama naye kwa maombi, na hivyo hivyo hata yeye mwenyewe apate nguvu, asije akarudi hospitali tena akawa mgonjwa akashindwa kulinda watoto hawa. Wakati mwingine Mungu anafanya mambo yake kwa njia ya kipekee. Huenda akawa kwamba kutembea kwetu hapa, huenda ikawa ndio kupona kwake. So ndio maana tumekuja, tumefuata yeye tupate kujua histori na tupate kusimama naye katika maombi na katika vitu vyote vile. Mimi ninalo jambo moja nataka kukusihi kwamba wewe ambaye uko salama, wewe ambaye una kazi, wewe ambaye una gari, wewe ambaye uko na watoto ambao wako na afya, wewe ambaye uko na watoto ambao ni wasomi, ni changamoto kwako kwamba kwa yule ambaye ako chini kama mama huyu, ni nini ambacho unaweza ukafanya? Ni jukumu lipi ambalo unaweza ukalichukua? Nakubali kwamba mama umjui, hata mimi mwenyewe ambaye ninayezungumza sikujui, na wewe pia unijui, na mama huko unamjua, na mimi simjui mama, lakini kwa sababu ya mzigo ule ambao Mungu ameweka ndani kwamba tupate kutembelea watu wetu, tupate kuyaweka wazi yale mambo ambayo yamefichika kijijini. Wajua tusingekuja hapa mambo haya ungeyajua. Sasa nakusihi kwamba safari yetu hapa isije kawa ya bure, iwe ni safari ya mwanzo mpya katika maisha yake. Ashaambiwa kule hospitali kwamba madawa ambayo anatumia watoto hawa wanatumia ni ya pesa mingi, na ikiwa kwamba wafanye kazi, uwezekano wa watoto hawa wawili kuishi itakuwa vigumu. Huwa tunaimba tunasema kwamba msaidie mwenzio angali hai. Tunazungumza kila siku kusema kwamba msaidie mwenzio angali hai. Sasa nakusihi kwamba kuanzia leo mpate ile bond ya kubondi na huyu mama, simama naye kwa maombi. Ako na simu nzuri, simu yake iko na sauti mzuri, it is loud. Unaweza ongea naye, simama naye kwa maombi, muombe. Na pia unaweza mfanyia counseling, kwa sababu si watoto tu wagonjwa, hata yeye anapopata msongamano wa mawazo na anamalizia hospitali, ili wana maisha, hata yeye ni mgonjwa. Kesho kesho kutwa utakuta kwamba hana pesa na hawezi akatazama watoto wake wakifa. Akifikia kwa mawazo kama hayo, mafikira kama hizo, unakuta kwamba ameenda inakoma, na huenda pia hata yeye akapoteza maisha yake. Wacha tumsaidie mtu angali hai. Najua kwamba hatuna pesa, najua wewe huna pesa na mimi sina pesa. Hata mimi kuja hapa najinyima tu, nasema wacha niache kula lunch, na wacha niache hii siku moja kwenda kazi, lakini niwaone wenzetu ambao wako na matatizo. Hicho ndicho ambacho kimenileta hapa, tupate kushauriana, tupate kuoneana huruma, tupate kusaidiana. So mpenzi mtazamaji, nazidi kusema kwamba kipindi hichi kisije kikaenda chini bure, tupate kumsaidia mama huyu apate pesa ya madawa na pia apate ushauri, apate counseling, litakuwa jambo nzuri. Mama, sasa nimeongea mengi sana, unajua naongeanga mengi mpaka unakuta kwamba nimeharibu. Ni nini ambacho labda ungependa tu watu wetu wakusaidie?
Anisaidie pesa tu ninunue madawa. Shida ni kununua madawa peke yake. Kama sina na chakula hata maziwa sina pesa ya kununua hata maziwa.
Nimeona umewapea uji.
Uji tu, hata uji ni ya mahindi tena.
Au kuwa na
Hata ya wimbi afadhali wakunywe.
umeweka sukari?
Sukari haikuwa.
Sasa huku umewatengenezea lunch?
Nilitengeneza tu kidogo kwa sababu wenye nilitengenezea mwenye walikuwa wanaenda shule. Ile wali ilibaki jioni ndio walikula. Sasa wengine wamekaa hivyo. Nitajaribu nitafute kitu ingine niwapee.
Hukuenda kibarua leo?
Nilienda tu lakini bado sijalipwa, sijatoka huko.
So bado tukimaliza unarudi kibarua wakulipe ndio kuja watengenezee chakula usiku.
Wanilipe. Nikuje niwatengenezee chakula.
Unaenda kibarua na mzee
Yeah.
kwa siku wanawalipa pesa ngapi?
Nategemea kile yenye nachuna. Kwa sababu kwa Shamba hakuna hapa ya kulima, ni chai peke yake, si unaona ni chai peke yake.
So msipoenda
Tunakaa hivyo.
saa zingine mnalala njaa.
Eh.
Na sasa madawa utatoa pesa wapi?
Si naenda hivyo kwa kibarua nikipata natumana, nikipata natumana.
Usipopata.
Nitamwacha hivyo.
Mpenzi mtazamaji, ni hali ya huzuni sana. Natakikana tumshukuru Mungu. Ikiwa kwamba tuko salama, tunapata chakula, tunavaa vizuri, tushukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanapitia mashida. Yeye anafanya kazi apate pesa ya chakula, apate pesa ya madawa. Na wakizidiwa awapeleke Kisii Town wakati wamezidiwa kabisa. Sasa wakikosa madawa haya, watoto wanakuwa wagonjwa, wanapelekwa hospitali. Kuwapeleka ni pesa na kuwatoa hapa ndani it's not a joke. Hawa watoto wanahitaji matunda ndo chembe chembe zao za damu zipate kuwa na nguvu wasiwe wagonjwa. So ni mambo ambayo ni ya kuhuzunisha. Lakini wewe ambaye umefanikiwa kupata klipu hiki kutazama, ningependa tu utoe chochote kidogo kile ambacho utapata. Ugonjwa wa sickle cell unakula pesa. I can tell you from the experience ya kijana Jeremiah the late. Ugonjwa unakula pesa. Already unaona wameuza ng'ombe zimeisha. Kwake Jeremiah walikuwa wameuza mashamba karibu yote. Tumekuja kurudisha mashamba hayo tu juzi juzi, wakati ambapo tulipata pesa kidogo ya kurudisha. Sasa we don't want this family to pass through the same way ya kuuza shamba yote wapaki hivyo. We don't want to go that way. So please, wherever you are, if you're watching, I request you just send something small to mama. I know it wanna post her and stand with her in prayer. Najua Mungu atafanya jambo jipya katika mji huu. Hayo ndiyo ambayo nitakayokuachia kwa sasa, na ikiwa kwamba kazi yetu inakupendeza, najua si wote wanasikia vizuri when they see the message ina pop up kwamba Mwamogusii wameweka kilipu ama Province Audiovisual wameweka kilipu. Najua sio wote wanasikia vizuri, lakini nakusihi kwamba Mungu apate kukupa macho ya ndani. Si kwamba tumekosa kazi ya kufanya. Mimi nimepigwa vita vingi sana vya kutosha, but at times I thank God kwa sababu ananipa hewa ya kupumua, ananijalia chakula yangu, ananijalia familia yangu inapata chakula. Kwa wale ambao wanapigana na hii kazi, kwa wale ambao wanapigana na hii kazi, natangaza moto katika familia zenu, kwa sababu najua watu wengi wanaumia sana. Watu wengi wanaangalia ni nini ambacho tumeweka kwa YouTube na ni nini ambacho tutapata kutoka huko, but they don't see the benefit watu wanapata ambao wako na matatizo kama haya. Watu ambao walijaribu kunifungia channel kwa sababu ya kuweka vipindi kama hizi, na watangazia moto na Mungu awafuate, kwa sababu when you try to kill something ambacho kitasaidia watu kama hawa wako chini, I wonder unyama unatokea wapi katika maisha ya binadamu. Mungu apigane na nyinyi, na wale ambao wanaona kwamba kila ambacho tunafanya ni kizuri katika community, tafadhali, tafadhali saidia hawa watu ambao mnaona tunaweka kila siku, wasaidie. Ukiona kwamba huna pesa na labda mwenzio huenda akawa in a position of helping, wewe share that clip, mtumie tu clip, hata akiangalia tu kesho, kesho kutwa, huenda asisaidie huyu, lakini atasaidia mtu mwingine. Litakuwa pia jambo ambalo ni nzuri. Wacha Mungu awabariki. Singependa kuongea mengi kwa sababu ya ile huzuni ya mama ako nayo, sitaki kuongea mengi. Hata mimi ni kitu ambacho kimenikuza kidogo, lakini wacha Mungu atende jambo jipya katika mji huu, na pia Mungu atende jambo jipya katika maisha yako. Kama unaona kazi yetu ni nzuri, tena nasisitiza, share to your Facebook platform, share Twitter, share kwa marafiki zako, share kwa magroups, ili tupate kusaidia watu wetu ambao wako na shida kama hii. Jambo hili kwamba najua unauliza mbona hajatupatia namba ya simu. Namba ya simu ya mama
07 00 584 600.
07 00 584 600 07
00
0700 584 600.
584 600.
Na jina la
Naitwa Hellen Nyakambi.
Hellen Nyakambi.
Ndege na
Ha?
ndege ngocha rire motwe.
Ndege.
Eh, igo ase omonto ogotumeka ase mpesa, Hellen Ndege.
Helen Helen Ndege.
Eh, hiyo ndio inakujanga huko mbele.
Okay.
Basi mpenzi mtazamaji, namba ya mama ndio hiyo, Helen Ndege. Helen Ndege. Ikiwa kwamba wataka kutuma chochote kwa M-Pesa, atumie hiyo namba, Helen Ndege. Mimi kushika pesa kuchengea watu nyumba, kuwapeleka hospitali, niliacha. So usifanye makosa unitumie pesa, na ndio maana siekangi namba yangu pale. So tafadhali hiyo namba itumie, weka pesa hapo hapo, tuma tu. Mimi ukipata yangu usitume pesa, wewe tuma kwa mgonjwa. Lakini ukiniwekea mafuta ya gari, labda niende kuona mtu mwingine, sitakataa. Lakini ya wagonjwa iende wa wagonjwa. Msaidie mwenzio angali hai.
Oche buna bono ntebi ng'a, omwana oyio omanyete namoirire mpaka Eldoret. Namorete mpaka Eldoret, tokairana, eloan naruseti sang'anyi ase echae eye ekorosia nsaa, nabo etigarete buna bono iga etigarete 60,000, enyakoera.
Eloan.
Eloan. Naborete naende nakondeseraneti isiko nkeigo, bakaenda bakang'a twe elifu 200.
So chibesa echio chionsi okamobweneri?
Nkamobweneria.
Chikaera.
Chikaera. Bono ngatema tigara igo bono, mpaka bagendeterete emessage juzi ng'a, echitigarete 60,000.
So bono obwate eloan ya echae.
Eloan ya echae nero. Bono mosara inche nocha kagachaka buna okaroche kare agasinini iga, moshahara Torigocha, chikogenda ase Nabo ntigarete igo.
Tori konyora chikogenda ase eloan. Naende bono nabo otigarete pi igo, otabwati kende gionsi.
Naende mpaka nateba ng'a tingochi gokora ki? Tingochi korusia loan ande, ase taiyo naende ndusie loan.
Tiga Nyasaye agokonye, na unaenda kanisa?
Eh, ngochia kanisa, PH.
kanisa PH. Mungu akusaidie. Unapolala, unapoamka, omba. Mungu anafanya yale ambayo yamemshinda mwanadamu.
Nonya na ogoisaransa okwo kwaye iga, namoira ase Pastor Kefa ngagete nomomanyete, nere omosabeire kera buna arenge goisaransa iga.
Okay.
Nigo arenge, araire iga, riayoka, are koimoka korwa ase arenge amoire ase.
No Mungu anaonekana. Tunapoona kama tumeshindwa, Mungu yeye anajitokeza mwenyewe. Mpenzi na mtazamaji, acha nikuage, tumesema tunamaliza, tunamaliza, tumalize. Mambo ni mengi, tunaweza tukaongea the whole day, lakini kwa sasa ndo hayo. Msaidie tu mama kila kidogo ambacho utapata. Mungu akusaidie upate kuwa na ule moyo na mzigo wa kutuma. Mungu akusaidie pia wewe ambaye labda uko pale, kuna changamoto, wewe ni mgonjwa, uko na watoto wagonjwa, uko na changamoto ya ndoa, uko na mambo mengi ambayo yanakusumbua kwa akili, na wewe nakuombea kwamba Mungu aliye juu apate kukusaidia na apate kutawala maisha yako. Inshallah.
Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Ee, korwa Ee, naboigo.
Ase obokong'u bore, Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Ekero mobwate ekegeni kende buna eke kia amatanga, mwarangeria omomura oyo okorokwa ng'a Dennis Onyamo. Obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro. Nkobaa are enamba yaye y'esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono Television TV, mwagwochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bibire power, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.